Wewe usianze mahusiano na kukanya mbele ya mamako, usianze mahusiano, usituvuruge. Au usituvuruge kabisa. Sitaki, sitaki uanze mahusiano, sitaki. Mama nakwambia kabisa. Acha mahusiano, sitaki. Tulia kwenye mziki wako utafanikiwa. She's doing very nice. Na wewe msimamie, asiingie kwenye mahusiano, sitaki.
Nafikiri kwa mtu ambaye umepewa utashi wa kufahamu utakuwa umeshaelewa ni nini ambacho Mwijaku alikuwa akimaanisha. Lakini kwa umri aliofikisha Abby Chams, sheria zinamruhusu yeye kufanya maamuzi yake mwenyewe. Na baada ya video hii kusambaa sana kwenye mitandao, Abby Chams amekuja kujibu kile ambacho Mwijaku alimwambia. Nikurudishe nyuma kidogo kuhusiana na Abby Chams. Unaweza ukawa haumfahamu vizuri binti huyu, lakini ni moja ya mabinti ambao ni tunu ya taifa la Tanzania kutokana na uwezo wa sauti yake, namna ambavyo ana uwezo wa kuchezea vyombo vya muziki. So she's very talented. Na nimeona kwenye listi ya rekodi za wasanii ambao wana vocal kali, kwa mujibu wa Joel Lwaga, msanii wa Injili, yupo kwenye listi ya wasanii wake watano. Nimeona kuna wasanii wengi pale, lakini jina la Abby Chams ni moja ya wasanii wa kike ambao Joel Lwaga anaamini kwamba ni moja ya wasanii wa kike nchini Tanzania wenye sauti nzuri na kali kweli kweli. Sasa baada ya huyu binti kufika hapa kwenye muziki, amefikaje? Kuna wengi ndio wanajiuliza hicho kuhusiana na Abby Chams. Kuna ambao hawamfahamu. Abby Chams ni binti ambaye alikuwa anaimba nyimbo za gospel nyuma kidogo, akiwa na umri miaka michache, kwa sababu ameanzia kwenye kuimba kanisani obviously. So alipofikisha miaka 18 kwa mujibu wake yeye mwenyewe akiwa kwenye interview siku ya leo, ndipo aliruhusiwa na wazazi wake, namaanisha baba yake na mama yake, aweze kuchagua anafanya muziki gani, wa Injili au sio wa Injili. Lakini wazazi wake wao wameshamaliza kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 18 walikuwa wamemchagulia yeye kufanya muziki wa Injili na kubehave kama msanii wa nyimbo za Injili. Obviously walichokuwa wameamua wazazi wake ndicho walichokuwa wanaamini. Wamempa nafasi sasa yeye kuzungumza na kuchagua kitu gani ambacho anakitaka. Mimi nakupa nafasi ya wewe kutoa maoni yako baada ya kuona video hii ya Mwijaku na hiki alichokijibu Abby Chams kwamba yeye yuko tayari ama anataka kuamua, ameshaamua kwamba yeye atafanya muziki huu, muziki wa dunia. Obviously amefanya interview siku ya leo na Riomi na amezungumza hayo Abby Chams.
Kwanza nilipokuwa nilikuwa bombarded yani. Nashuka tu kwenye gari naona mtu ananikimbilia na kamera. Nikasema kwa sababu ni mtu mzima kama baba yangu, nimsikilize, niongee na yeye, kumbe uko na record. Sasa he spoke to me, asked me questions, lakini unajua mimi ni mtu ambaye niko polite. So na I just respond nini, upepo ukaja uka lift up
Ukafanya mambo yake.
Ukapuliza.
my skirt, yeah. Hapo sikujua hata kwamba it lifted it that much. Kwa hiyo I was like, okay, hata ukiangalia video I was uncomfortable kama nataka kuondoka, lakini let me stay talking to this conversation.
Yeah.
Sasa nilishangaa sana, niliamka the next day nikakuta kwamba alichukua hiyo clip na kuipost. It was so, yani mimi nilishangaa sana kwamba mtu mzima kweli ambaye ana mtoto ambaye ni msichana pia, yeah, ambaye ni msichana, let's say like me, angeweza, yani angekuwa mtoto wake kweli, would he post something like that?
Na mbele Mwijaku huyo sasa.
He wouldn't. Now, as my dad, we honestly, not from a Christian perspective, lakini just ethically, morally, we thought that it wasn't right. It was a violation. It was disrespectful.
Yeah, for sure.
Na tunachukua, I don't know if I can say it, but hatua kisheria, because what he did was not acceptable. Right now we're working on a restraining order. Kwa hiyo, yeah.
Ilikuumiza?
Mlizungumza naye labda aweze kuiondoa ile post?
Yeah, aliondoa. Obviously, he had to dig it up.
Aliitoa.
Yeah.
Okay.
Lakini ndo mtandao sasa umeshachukua tayari.
But lakini, yes, yani by the time ameitoa tayari imeshachukuliwa na watu wengine.
Okay, sawa sawa. Mimi najua hiyo.
Ilikuumiza kiasi gani hiyo situation?
Yeah. Obviously ukiamka asubuhi na ukikuta kitu kama hiyo, kwanza unakuwa shocked. You're like, wow. Na watu hawaangalii kwamba ni binadamu ambaye ye amekuwa violated. They just talk about you, wanakusema, hawaangalii kwamba huyu ni msichana ambaye amevaa tu her skirt and nini, and an accident imetokea and they still attack. Kwa hiyo kwangu mimi obviously I was a bit disappointed, lakini sio sana sana in the situation I was disappointed kwamba mtu kweli mzima can do something like that.
Nataka mimi uniambie.
But before mjachukua hizo hatua ambazo umesema umezichukua kisheria, nyinyi mmejaribu kuzungumza naye na yeye amezungumza kitu gani? Kwa sababu pengine yeye alifanya for trend kama ambavyo amekuwa anazoeleka ni mtu ambaye Hayo mambo kwenye mitandao ya kijamii. Mlizungumza naye au mama au baba, pengine familia walizungumza naye na kitu gani ambacho alikizungumza?
No. No, hatukuzungumza naye. We had someone mediate the situation.
Okay.
But we didn't kwa sababu tunajua mtu, the person that he is, na my dad said he doesn't have the energy.
No.
Yeah, to
Yeah. Ni mengi ambayo watu wanazungumza, kila mmoja anatoa maoni yake, kila mmoja kwa namna ambavyo analipokea na kulijaji hilo swala. Lakini wewe kama mtazamaji wa Machinga unalionaje hili swala na nini maoni yako juu ya hiki kuhusiana na Abbie Chams? Cha msingi usahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. I go by the name JD John Mwonga. Ciao.